Utovu wa nidhamu, nafikiri uongozi Bustani anaweza kuzungumza vizuri kuliko mimi.
Nidhamu. Nidhamu anajibu Kilanja. Nikijibu hapo kwenye eneo la nidhamu ni kwamba sisi ni vijana ambao tunaishi na watu ambao wametoka kwenye familia zao, wana tabia zao za kawaida, na lakini wakija kwetu lazima wafuate sheria ambazo sisi ndo zinatugia heshima. Sitaki kumsifia Diamond, mtu ambaye hana nidhamu ya kuigiza, si ndio? Kwa hiyo hawa wengine wakija lazima wafuate kaka yao alivyokuwa, ndio maana tunaishi naye. Ikitokea mtu amekosa nidhamu kwa kwetu sisi, maanake ni rahisi hata kuto kumheshimu mtu ambaye yuko karibu yetu. Msanii akitukana kwenye social network, akitukana kwenye stage, huyo lazima sisi tumwadhibu. Kuna adhabu ambayo inasukumwa na social network, hiyo hatuwezi kuizingatia kwa sababu kila mmoja ana mapenzi yake na ana chuki zake, lakini adhabu ambayo, yani tatizo ambalo linaonekana wazi hili ni tatizo, matendo kusudi tunayaita, hayo huwa tunayachukulia nidhamu kiofisi, whether kumsimamisha bila hata jamii kujua, kumkata pesa kwenye kazi zake bila jamii kujua, hayo mambo tunafanyia hata sisi wenyewe viongozi huwa tunateleza, hata Diamond huwa anateleza.
Matendo kusudi.
Kwa hiyo hizo zipo hizo, sababu hatuwezi kukaa wote hapo tukasema wote tuko clean, kama mimi sijawahi kukosea, Fea hajawahi kukosea, Diamond hajawahi kukosea, hizo zipo. Lakini kwa hao wetu wapya zinawakuta na wanakutana, wanaona kama hii mbona kama ni adhabu, lakini mwisho wa siku watazoea tu na wataweza kuishi kama tulivyoweza kuishi na Diamond miaka yote tukiwa tunamsifia kama ana heshima. Ni hilo.